Wizara.
Wakulima wa zao la mpunga nchini wameshauriwa kuendesha kilimo cha umwagiliaji kinachojulikana kama kilimo shadidi, ambacho kina matumizi madogo ya maji na uzalishaji wake ni mkubwa ikilinganishwa na umwagiliaji wa aina nyingine. Ushauri huo unatolewa kama moja ya mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kipindi hiki ambapo msimu wa mvua umebadili msimu wa kilimo cha mazao mbalimbali na hivyo kuathiri uzalishaji wa mazao hayo. Amina Said ana taarifa zaidi kutoka kule Mbeya.
Mpunga ni moja ya mazao ya chakula na biashara kwa wakulima hapa nchini. Na kwa muda mrefu kilimo hiki kimekuwa kikitumia umwagiliaji wa njia za faro, basic na nyingine za asili ambazo zimekuwa na tija kulingana na hali ya hewa ya kipindi hicho, tofauti na sasa ambapo rasilimali ya maji ni ndogo ikilinganishwa na mahitaji katika uzalishaji. Mratibu na mshauri wa kilimo kutoka kituo cha umwagiliaji cha Nyanda za Juu Kusini, Mnado Taribo, amesema kilimo cha shadidi licha ya kuwa na gharama katika uhudumiaji wa shamba, lakini uzalishaji wake ni mkubwa wa kati ya tani 4 mpaka 11 kwa ekari na kinapunguza asilimia 50 ya matumizi ya maji ikilinganishwa na umwagiliaji wa aina nyingine.
Kwa mfano kama ekari moja mtu anapata tani 7 ambayo sasa kama gunia 45 hadi 50 eka moja. Sasa ina haja gani ya kupoteza nguvu kwenye shamba kubwa?
Alikuwa akizungumza na Star TV nje ya jukwaa la wadau wa mazingira lililoandaliwa na Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Rukwa, jukwaa ambalo limelenga kujadili mabadiliko ya tabia ya nchi na athari zake katika maisha ya kila siku.
Na nafasi ya upandaji ni sentimita 25, mstari hadi mstari na shina hadi shina ni sentimita 25, mche mmoja mmoja.
Sanjari na kuhakikisha kwamba tunakuwa na programu za kuhifadhi mazingira, lakini pia na mifumo yetu ya kilimo cha umwagiliaji lazima iendelee kubadilika.
Wadau wa jukwaa hilo wamesema iko haja kwa mamlaka zote zinazohusika na suala la uhifadhi wa mazingira kushirikiana katika kutafuta njia za kupunguza athari hizo kwa kuwa na matumizi bora ya rasilimali ya maji iliyopo na matumizi bora ya ardhi katika masuala ya kilimo na ufugaji.
Na hawa wenye mifugo pia matumizi yao yani kupeleka mifugo napeleka huko mtoni. Kwa hiyo tunashare na ng'ombe.
Wachimbaji wao maeneo yale ya wafugaji wanaingia na kuyachukua. Kwa maana hiyo itatufanya sasa hata idadi ya mifugo tutakayoweka Chunya ipungue.
Mkurugenzi wa Bodi ya Maji katika bonde hilo Florence Mahai amesema athari za mabadiliko ya tabia ya nchi zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku, hivyo ni wajibu wa wadau na hasa jumuiya za watumiaji maji kuendelea kushirikiana katika kuvitunza vyanzo vya maji.
Sera imetupa nyenzo ya kwamba tuunde zile taasisi zilizoko chini yetu, na taasisi ya chini kabisa katika usimamizi wa rasilimali za maji ni jumuiya za watumia maji.
Amina Saidi, Star TV, Mbeya.